Pamoja na TARURA, uendelezaji wa miradi ya kilimo na mifugo, ujenzi wa kiwanda cha kuchakata taka na kuzalisha mbolea mboji, ukusanyaji wa mapato kwa mwaka 2015 mpaka 2020 na utoaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na walemavu, mikopo inayochukua asilimia 10 ya mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Mstahiki Meya, upande wa elimu ya msingi, halmashauri imejenga vyumba vya darasa, imejenga shule za msingi mpya 4 ambayo ni shule ya msingi Elimisinga, Arihapi, Mivumoni na Mkoani. Lakini pia imejenga vyumba vya madarasa 207. Kwa mwaka 2015 tulikuwa na madarasa 983. Mpaka Juni hii tuna jumla ya madarasa 1190. Kwa hiyo tuna ongezeko la madarasa 207. Na shughuli zote za ujenzi wa madarasa zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 771 915 600 586 na senti 76. Lakini pia Mheshimiwa Mstahiki Meya, tumekuwa na shughuli za ukarabati wa vyumba vya madarasa. Kwa mwaka 2015 hakuna vyumba vilivyokuwa vimekarabatiwa. Mpaka mwaka huu 2020 tumekarabati jumla ya vyumba vya madarasa 111 ambavyo vimegharimu jumla ya shilingi milioni 783. Matundu ya vyoo kwa mwaka 2015 tulikuwa na matundu ya vyoo 686. Mpaka sasa mwaka 2020 tuna jumla ya matundu ya vyoo 1167 tukiwa na ongezeko la matundu ya vyoo 430 481 ambayo na jumla ya gharama bilioni 1 milioni 73 246 565. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa mwaka 2015 halmashauri ilikuwa na madawati 12,962 Mpaka sasa tuna madawati 28,705 tukiwa na ongezeko la madawati 16,743 ambayo yamegharimu jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 416 870. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa mwaka 2015 uandikishaji kwenye shule za msingi waliandikishwa wanafunzi 79,846, lakini mpaka sasa tuna wanafunzi 88,962 kwa ongezeko la wanafunzi 9,116. Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika kipindi cha mwaka 2015 hatukuwa na elimu bure. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2015 baada ya kuingia kwenye programu ya elimu bure, tumshukuru sana Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuanzisha programu hii ambayo mpaka sasa zimeshapelekwa mashuleni, shule za msingi, jumla bilioni 3 milioni 312 milioni no, bilioni 3 milioni 312 milioni 432 na 3,117. Katika mwaka kabla ya mwaka 2015 hakukuwa na programu hiyo. Wazazi Wakiwemo waheshimiwa madiwani ambao ni wazazi wakati huo walikuwa wanapata shida sana kwa kipengele hicho, walikuwa wakichangishwa michango ya hapa na pale ambayo mpaka hivi sasa hatuna michango hiyo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mwaka 2015 tulikuwa na ofisi za walimu kwa shule za msingi 49. Lakini pia tumejenga shule mbili za A level za high school ambayo ni Magwe Girls, Tumaini Girls pamoja na Mbweni Teta High School. Shule hizi mpaka hivi sasa zina operate, zina wanafunzi wanaosoma pale wa kidato cha tano. Idadi ya vyumba vya madarasa vilivyokarabatiwa kwa shule za sekondari kabla ya mwaka 2015 kulikuwa hakuna ukarabati. Mpaka kufikia mwaka 2020 kwa maana ya Juni tumekarabati jumla ya vyumba 21 kwa jumla ya shilingi milioni 244. Ujenzi wa matundu ya vyoo kwa shule za sekondari kulikuwa na matundu ya vyoo 389. Mpaka sasa tuna matundu ya vyoo 473 kwa ongezeko la matundu 84 ambayo yamegharimu milioni 196. Idadi ya madawati mwaka 2019 kulikuwa na idadi ya madawati 19,553. Mpaka sasa hivi mnapoondoka mmeacha halmashauri upande wa elimu ya sekondari kuwa na madawati 25,067, sasa na ongezeko la madawati 6,636. Idadi ya wanafunzi wanaopokelewa sekondari mwaka 2015 wanafunzi walikuwa wanapokelewa ilikuwa 18,431. Mpaka sasa hivi wanaopokelewa ni 27,512, sasa na ongezeko la wanafunzi 9,081. Hii ni kutokana na mazingira rafiki yaliyoanzishwa na Mheshimiwa Rais ambayo yamewezesha wanafunzi wengi kupokelewa kwenye shule za sekondari kunakotokana na ufaulu mkubwa ukilinganisha na siku za nyuma. Mheshimiwa Mstahiki Meya, Manispaa ya Kinondoni imejenga hosteli moja ambayo nafikiri kuanzia mwezi ujao itaanza kupokea wanafunzi. Nyumba za walimu upande wa sekondari zimejengwa sekondari nne, zimejengwa nyumba nne za walimu. Ujenzi wa maabara, tulikuwa na maabara 63 mpaka kuanzia mwaka 2015. Mpaka hivi sasa tuna maabara 120. Sasa na ongezeko la maabara 57 ambayo limegharimu jumla ya shilingi milioni 699. Majengo ya utawala kwa mwaka 2015 kwa elimu ya sekondari tulikuwa na majengo mawili. Mpaka sasa tuna majengo 7 kwa ongezeko la majengo matano ya utawala ambayo yamegharimu bilioni 1 na milioni 100. Lakini pia kama ilivyo kwa elimu ya msingi, programu ya elimu bure iligusa pia elimu ya sekondari. Mpaka sasa tumepokea jumla shilingi bilioni 2 milioni 206 ambazo zimepelekwa direct kwenye shule za sekondari. Mheshimiwa Mstahiki Meya, upande wa afya kwa mwaka 2015 tulikuwa na zahanati 24. Mpaka mnapoondoka tuna jumla ya zahanati 28 kwa ongezeko la zahanati mpya 4 ambayo limegharimu jumla milioni 999. Idadi ya vituo vya afya kwa mwaka 2015 tulikuwa na kituo cha afya kimoja, mpaka hivi sasa tuna vituo vya afya vitatu kwa ongezeko la vituo vya afya viwili, kikiwemo kituo cha afya cha Kigogo ambacho tumejenga kwa magorofa. Tuna gorofa 5 pamoja na majengo mawili ya gorofa moja moja. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa mwaka 2015 tulikuwa na hospitali moja ambayo
Mheshimiwa Benjamin Sitta, Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kinondoni, Mheshimiwa Naibu Meya, ndugu yangu Daniel Chongolo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni, waheshimiwa madiwani, ndugu zangu watendaji, waandishi wa habari na wageni wote ambao mmealikwa hapa. Asalamu alaikum. Awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi sote afya njema, ametulinda kwa miaka yote mitano hiyo, na wengine wametoka safarini kama mimi kutoka Dodoma, na ametujalia tuko hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mstahiki Meya kwa kuniruhusu kuingia katika baraza hili maalum kabisa. Mimi sio mjumbe, ni mzamiaji, lakini mzamiaji halali. Kwa majina yangu naomba nitambulishe, naitwa Elirehema Moses Kaaya, ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT. Nilikuwa na ziara yangu ya kutembelea manispaa na halmashauri mbalimbali nchini. Nilifika hapa juzi, kazi iliyonileta nilimaliza jana, lakini niliposikia kuna baraza na mstahiki meya wakajadiliana na naibu meya na mkurugenzi, wasema hapana, hebu tumkaribishe na katibu wa ALAT aweze kuzungumza. Kwa hiyo ninakushukuruni sana ndugu zangu. Nilikuwa najaribu kuandika wakati mkurugenzi anasoma taarifa yake, lakini nikaishia njiani, manake takwimu hizo, mambo hayo, basi nikaamua kusikiliza tu na kuangalia pale kwenye luninga. Kwa kifupi ninasema hongereni sana sana. Mambo mnayofanya Kinondoni ni makubwa, na kwa bahati nzuri nilishawahi kufanya ziara ya kikazi hapa mwaka jana mwezi Novemba nikiwa nimeambatana na makamu mwenyekiti wa ALAT. Tulijionea miradi mingi na mkurugenzi alitaka tuendelee, nikamwambia imetosha. Miradi mingi mizuri ya viwango. Nilitembelea kituo kimoja cha afya, nafikiri ni cha Mabwepande, kile cha gorofa ni na Kigogo. Nilipoambiwa thamani yake nikashangaa, milioni 700 gorofa hizo. Nikajua kweli matumizi, nidhamu ya matumizi ya fedha Kinondoni ipo. Kama mngetumia wakandarasi ile ingekuwa ni bilioni 1 na ushee, lakini 700 milioni unaona kitu kimesimama. Hongereni sana. Lakini yote haya ukiona vyaelea vimeundwa na kuna waunzi. La kwanza ambalo mnalifanya kwa uzuri sana ni ukusanyaji wa mapato. Kutoka bilioni 44 mmekwenda mpaka 62. Ni kazi nzuri, hakuna mianya, na ninajua mnatumia POS, mnatumia wataalamu mlionao vizuri kabisa, na ndio maana hata magari kwa ajili ya idara ya fedha, kwa ajili ya mapato, magari 12 jamani. Kwa Tanzania sidhani kama kuna manispaa.